Tuko tao CBD, tuko tao CBD, tuko tao CBD. Panga kutumaliza baba, wanapanga kutumaliza.
Iko hivyo. Na kama mafuta itapunguka bei, next Monday tuna declare total shutdown. Monday to Sunday. Monday to Sunday. Saidia, nisaidie kutoa hizi, nisaidie kutoa hizi. Tuko tao. Nisaidie kutoa hizi vitu bro, msiogope. Washa, kuja kuja bro. Maisha ya Kenya. Maisha ya Kenya ni empty kama hizi vibuyu. Maisha ya Kenya ni empty kama hizi vibuyu. Msipopungua, punguza mafuta. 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 Punguza mafuta.
I've called this press conference for one reason. The press conference is about this coming Monday. We are declaring this Monday a public holiday. And we are doing that because Kenyans need a break from suffocation. They need a break from suffering. Kenyans are going through a lot. And the problem is that they're going through a lot from all corners. The country is depressed. The nation is stressed. Parents are struggling with school fees. People are struggling with rent. Some people don't have food. Some people are in hospitals. If you have one problem, then it's easy to handle. But if you are being hit from all corners, then you are not okay. I would describe Kenya as a very sick country or a very sick person, yeah, that needs medication, a person that needs treatment. Kenyans are, they're tired, they are overwhelmed, yeah? So we are declaring Monday a public holiday, and I'm requesting politely every boss, every employer, tafadhali, just allow your employees wasikuje kazi Monday. Juu hata watakuja aje, matatu zime strike, yeah? I just saw the Matatu Owners Association wame declare that on Monday watakuwa strike. Watu watafika aje job? Hmm? So on Monday is Kibuyu Monday. It is also Walk to Work Monday. Of course, there's no work. So we are saying Walk to Town Monday. We'll be carrying jerrycans all over the country. Kama uko Kisumu, uko Mandera, uko Kwale, ama uko Kilifi. On Monday, beba kibuyu. Kama huendi kazi ama huendi Kitui town, just take a photo with your kibuyu, send it to my numbers hapa chini. I'll post them. Take videos, yeah? Because this government, sasa it is taking its people for granted. Tumenyamaza sana. Tumenyamaza sana, wakatuzoea. Na sasa we cannot keep quiet anymore. We are going to shout and we are going to ensure that they do not sleep. Because we are not sleeping. Hata hao hawatalala. We will ensure that they are very uncomfortable. We will ensure that they're extremely uncomfortable because Kenyans are not comfortable. Hakuna watu wako njaa, watu wanakufa, lakini hao ni mahelicopter tu, yeah? They are in private jets and fuel guzzlers, wananunua magari, wana renovate manyumba. So we are going to ensure that kuanzia Monday, it will not be business as usual. Hawata enjoy, yeah, hawata enjoy because they are very few. You know, from the president to the MCA, hata hawafiki 3,000, but the rest of us are over 56 million. It is unfair. Hata hiyo math, haimath. So on Monday tunaenda maandamano. We need to be very clear. Tunaenda kuandamana na vibuyu, tutakuwa CBD na vibuyu zetu tukidemand that the fuel prices ziende chini. Yeah? Ziende chini because mchague kitu moja. Muamue kama ni nyanya itapanda, ama ni unga, ama ni rent, ama ni shule, ama ni fuel. Haziwezi kuwa ni zote. Sasa tumekataa, tumekataa, na mtajua tukisema tumekataa tunamaanisha nini. It will not be business as usual. Hamutapenda, hamutapumua. Tutakanyagana shingo. Mmetukanyaga shingo, tumenyamaza. Sasa tutavurugana. Tutaanza kuvurugana Monday.
Haitakuwa sawa hapa Kenya. Juu there are children involved, there are old women, older men, there are people in hospitals, and as I've told you before, hii simu yangu siku moja nitapea mtu aiangalie tu for 10 minutes because my number is public. I gave out my number to Kenyans. Kenyans talk to me. In 1 minute, I receive over 50 WhatsApps. You don't even want to read one of them. Ground haiko sawa. Wakenya hawako. I can tell you, Eric Omondi has the moral authority to give you the very sad news that the nation is depressed. People are depressed. Mr. President, that's not a good place to be because unaona watu wakikuwa njaa sana watafika mahali waseme lazima wakule. Sasa ukiona vijana wanaiba, polisi msikuwe very fast kwa judge. Msikuwe very fast kwa judge. Juu wako na watoto, nyumba zimefungwa, watoto wako shule. So we cannot live in a country where it is business as usual for our leaders or politicians, but for the bigger majority wanaumia. This Monday is a public holiday. Wewe tafuta tu kibuyu wherever you are, si tutakuwa tao. Tutakuwa, na tunaweza kuwa pia Tuesday na hata Wednesday na Thursday na Friday na Saturday, na tunaweza declare every Monday. Yeah, we will cripple this same economy that you have crippled. Juu nyinyi ndio mnatengeneza pesa, sisi hatutengenezi pesa. Sasa hii mnaunda pesa hiyo 46 bob, hiyo 46 mmeongeza hapo juu, hiyo pesa nyinyi ndio mnaiunda, si ndio? So on Monday it is a public holiday. Mtaniuliza as una declare kama nani? I'm declaring as Eric Omondi, a Kenyan citizen, yeah, who has been blessed by God with a voice. So I'm using my God-given voice to declare. Juu hata nyinyi hamwezi kutuambia anything about constitution. You have broken it. You have stolen. You have not followed the constitution. Mnafanya tu vitu. Tunawasoma tu kwa gazeti. 17 billion, there's no public participation. Tupelekane sasa. Kama it's a lawless country, tupelekane juu watoto wetu lazima wasome na wakule. Anyway, Monday is a public holiday. And lastly, I'm calling upon every leader in this country, from the president all the way to the MCA. Can we cushion Kenyans for once? Tangu 1963, nyinyi mmefanyia Wakenya nini? Tangu tupate independence. Wakenya wanalipanga taxes. Hii time, si mkuje tu pamoja, MPs wote mchukue salary half. Minister salary half, president salary half, deputy salary half, governor salary half, senator, deputy governor, MCA, kila mtu. Si muite mkutano mseme let's cushion our voters. Our lovely citizens, can we give back to the society? Fuel imepanda juu. Wewe unaenda tu unachukua mshahara, utahara. Mtaanza kuhara na hizo mshahara zenu. Juu sisi everything ina increase. The only thing that's not increasing is the salary. Fuel imeenda juu, mkate juu, sukari juu, unga juu, shule juu, rent juu, stima juu, mafuta juu, salary chini. Hizo mshahara mtaanza kuhara. Because people are dying, children are dying, and hizo ni damu. Na Mungu pia halali. Unadhani sisi tukilala Mungu analala? So I'm challenging our leaders, beginning from the president. Can you forgo? Si ufanye tu kitu hata Mungu akubariki. Can you guys forgo your salary for June? Moja tu. Imagine president ago salary yake, deputy governor, alafu mkusho nao watu wa mama wanapanda matatu. Si hata Mungu atawabariki. On Monday is a public holiday. And nimerequest wadosi, wadosi re, wacha watu wakae home. Wajiite mkutano. Watu wanakufa, unaona watu wanajirusha kwa nini hapa Kilimani? Nimeona leo Gideon Moi anasema this week watu wangapi wamekufa? Kuna mwingine dem sijui chali yake sijui alikuwa anaitwa Odhiambo, sijui mwingine juzi, sijui mwingine amepatikana Homa Bay. Sijui this country is not okay. Wacha watu Monday watulie, wajiite mkutano, wa breathe, wajifanyie massage, then tutaenda job on Tuesday. So that's it. That's it.